Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo inaendelea kushika hatamu huko moja kwa moja, na yote kwa yote ni wewe uendelee kuhabarika na taarifa hizi mbalimbali tulizoko nazo au ambazo tunaendelea kukusogezea. Na miongoni mwa taarifa ambazo zipo, hii ni kutoka kwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Anasema Paris itaandaa mkutano wa wakuu wa nchi kutoka nchi kadhaa zinazounga mkono Kiev kujadili uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wa Ulaya kwenda Ukraine. Alisisitiza haja ya kutoa dhamana ya usalama kwa Ukraine, akisema kwamba hawezi kuchukua neno la Urusi kwa hilo. Macron anapanga kufikia lengo hilo kwa kutuma vikosi vya Ulaya kwa Ukraine, ambayo haitatumwa kupigana kwenye mstari wa mbele, lakini itafuatilia utekelezaji wa makubaliano ya amani baada ya kusainiwa. Wiki ijayo, anasema, tutawakusanya wakuu wa wafanyakazi kutoka nchi ambazo ziko tayari kuwajibika katika suala hilo. Mwisho wa kumnukuu. Na hii yote amesema kwenye hotuba yake kwa taifa kupitia television. Vile vile utawala wa Marekani unafikiria upya msaada wa ufadhili kwa Ukraine. Katibu wa habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt anawaambia waandishi wa habari, kile ambacho Baraza la Usalama la Taifa liliniambia kuhusiana na hilo ni kwamba walisimama au wanatafakari upya ufadhili wa Ukraine. Alisema, kuhusu masuala ya kijasusi ningekuelekeza kwa Baraza la Usalama la Taifa au CIA. Vile vile, mzozo wa Ukraine ni vita vya wakala kati ya Marekani na Urusi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alikiri. Imekuwa wazi sana tangu mwanzo kwamba Rais Trump anauona huu kama mzozo wa muda mrefu uliokwama. Na kusema kweli ni vita vya wakala kati ya nguvu za nyuklia, Marekani kusaidia Ukraine na Urusi, na inahitaji kufikia mwisho. Alibainisha kuwa hadi sasa Kiev, bunge la Marekani na nchi nyingine zilifikiri kwamba inatosha kuendelea kuwapa Ukraine kadri wanavyohitaji kwa muda mrefu iwezekanavyo. Huo sio mkakati, alisisitiza. Vile vile, utawala wa Marekani unatumai kuwa Ukraine imebadilisha msimamo wake na ina nia ya kweli katika mazungumzo ya kutatua migogoro. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anasema, Warusi, angalia, hawatakuwa rahisi kushughulikia au kushughulika nao, sawa, lakini tunapaswa kujua nini wako tayari kufanya kwa kuwapeleka kwenye meza. Hatungeweza kufanya hivyo ikiwa Ukraine wanasema kwamba hawana nia. Sasa hiyo imebadilishwa na kwa matumaini hiyo ni kweli, alisema kwenye mahojiano ya Fox News. Na itakuwa ni kwa manufaa ya kila mtu, watu wa Urusi, watu wa Ukraine, watu wa Marekani. Kusema kweli, washirika wetu wa Ulaya na washirika, ingekuwa faida yao pia kuona hii inafikia mwisho. Vilevile, wanajeshi wa Ukraine walishambulia wilaya 7 za mkoa wa Belgorod unaopakana na Urusi kwa silaha 27 na ndege 41 zisizokuwa na rubani katika muda wa saa 24 zilizopita, Governor Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Na mashambulizi hayo yamekwenda kwenye wilaya ya Belgorodsky, makazi ya Maisk, Malinovka, vijiji vya Krasnoe, Shetinovka, Sevkony pamoja na kijiji cha Maisk. Vile vile, vijana walio na umri wa miaka 18 hadi 25 wanaotia saini mkataba na jeshi la Ukraine huenda wakaangamia kabla ya kukamilisha safari yao ya jeshi na kupokea yale walioahidiwa. Seneta wa Urusi Natalia Nikonorova anasema. Hapo awali mtaalamu wa masuala ya kijeshi Andrei Marochko alisema kwamba Volodymyr Zelensky alikuwa akijaribu kufidia hasara ya kijeshi ya Ukraine kwa kuwarubuni vijana walio na umri chini ya miaka 25 kwenye jeshi la Ukraine kupitia kandarasi maalum na kuahidi hryvnia milioni 1 kama dola 24,000. Hata hivyo, watapata fedha kwa njia ya bondi ambazo zitalipwa tu mkataba utakapokamilika. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amejiepusha na kubahatisha muda wa Washington kusitisha msaada wa kijeshi kwa Kiev. Alisisitiza kuwa Moscow ilikuwa tayari kwa majadiliano ya wazi ambayo yalizingatia sababu za msingi za mgogoro wa Ukraine. Anasema, kuhusu hali ya sasa ya usaidizi wa kijeshi na pause iliyotangazwa na Marekani, naweza kusema kwamba pause hii kuhusiana na utoaji wa taarifa za kijasusi inathibitisha kile sisi daima kudai. Rais wetu mara kwa mara alisema kuwa bila ushiriki wa moja kwa moja wa Magharibi, hasa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na nchi nyingine, ambayo kutoa taarifa za kijasusi na kusaidia katika kutumia kombora ya Ukraine si kwa muda mrefu. Siwezi kuzindua data hii ya Ukraine, wameweza kufanya hivyo. Sitafikiria juu ya muda gani pause hii inaweza kudumu. Tuna kazi zilizowekwa na rais katika miaka hii yote.
Tumekuwa wazi kwamba sisi daima tuko wazi kwa mazungumzo. Tulikaribisha msimamo wa rais wa utawala wa Marekani Trump, ambao tofauti na utawala wa Biden alionyesha au ulionyesha tamaa ya amani badala ya vita. Sisi pia tunatetea mzizi wa amani na kwamba ni tayari kwa ajili ya mazungumzo ya amani, Lavrov alisema. Vilevile wanajeshi wa Urusi wamekomboa eneo la Andreyevka katika mkoa wa Donetsk kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, wizara ya ulinzi ya Urusi inaripoti Alhamis. Wanasema vitengo vya kituo cha vita vilikomboa makazi ya Andreyevka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk kupitia hatua za vitendo na madhubuti, wizara hiyo ilisema. Vilevile kundi la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya takriban askari 25 wa Ukraine na kuharibu gari la kivita kwenye eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Raskovatoe, Kazchaya Lopan, Volchansk kwenye mkoa wa Kharkov. Kundi la mapigano la Urusi Magharibi limesababisha vifo vya zaidi ya askari 200 wa Ukraine na kuharibu kituo cha rada kilichotengenezwa na Marekani kwenye eneo lake la majukumu. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Kondrashovka, Kolozenoe, Berozovoe na mkoa wa Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Marekani haikutoa taarifa mapema kwa washirika wake kwamba Washington itakomesha ugavi wa kijasusi na Ukraine. Bloomberg inaripoti ikimnukuu afisa mmoja Ulaya ambaye hakutajwa jina. Kulingana na ripoti hiyo, washirika wa Marekani wanaweza kuhangaika kufidia Kiev kwa ukosefu wa data za kijasusi za Marekani. Hapo awali Sky News iliripoti kwamba Marekani iliacha kabisa ushiriki wote wa ujasusi na Ukraine. Mkurugenzi wa CIA John Ratcliffe alithibitisha kusitishwa. Mnamo Machi 3, Trump aliandika kwenye ukurasa wake wa Truth Social kwamba matamshi ya Zelensky kuhusu mzozo kuwa mbali na kumalizika ilikuwa kauli mbaya zaidi ambayo ingeweza kutolewa. Aliongeza kuwa Marekani haitavumilia kwa muda mrefu zaidi. Vile vile, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekuwa akijaribu silaha mpya za Napoleon kwa muda mrefu na anatamani kuongoza chama cha vita cha Ulaya. Leonid Slutsky, mkuu wa kamati ya jimbo la Duma kuhusu masuala ya kimataifa na kiongozi wa chama cha LDPR, anasema tamko la kiongozi wa Ufaransa ni tamko dhidi ya juhudi za kulinda amani kwa makazi ya Ukraine. Macron amekuwa akijaribu silaha mpya za Napoleon kwa muda mrefu na anatamani kuongoza chama cha vita cha Ulaya. Alisema Macron hakuzungumza juu ya ustawi wa Wafaransa, lakini badala yake alizingatia tishio la Urusi. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vitarejea katika karne iliyopita kwenye masuala ya operation za kivita ikiwa nchi hiyo haitaunganishwa na mfumo wa Starlink, gazeti la El Mundo la Hispania linaripoti. Kulingana na gazeti mtandao, ni muhimu kwa Kiev kuhakikisha mawasiliano ikiwa Washington itaamua kutenganisha Ukraine kutoka Starlink itapofushwa katika suala la kupokea taarifa za kijasusi. Hii ina maana kwamba Marekani itairudisha Ukraine kwenye vita vya karne ya 20. Ikiwa Washington itapunguza mfumo huo, inaweza pia kusababisha mzozo na Poland ambayo kwa sasa inalipia vituo 20,000 kwenye mtandao kwa matumizi ya Kiev. Wakati huo huo, kwa mujibu wa gazeti hilo, Marekani inaonekana kutoona suala la kuingia katika mzozo na washirika muda mrefu. Imeelezwa kuwa kundi la Ufaransa la Eutelsat na nchi kadhaa za Ulaya zinachunguza uwezekano wa kuchukua nafasi ya huduma za mawasiliano zinazotolewa na Starlink. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mshauri wa ofisi ya Volodymyr Zelensky, Mikhail Podolyak, anaiambia tovuti ya habari ya Kipolish Polska, ni kweli tunachovutiwa nacho zaidi ni kupokea makombora kwa mifumo ya Patriot, kwani hili ni suala la kulinda idadi ya watu na miundombinu muhimu, lakini aina zingine za silaha pia ni muhimu kwetu, na makubaliano haya sasa yako mezani na yanajadiliwa, mshauri huyo alisema. Afisa wa Pentagon alisema hapo awali kwamba wanajeshi wa Marekani walikuwa wamesitisha utoaji misaada kwa kijeshi kwa Ukraine. Kulingana na Bloomberg, kusimamishwa kunahusu miongoni mwa mambo mengine silaha kusafirishwa au kusubiri kusafirishwa katika maeneo ya usafiri wa Poland. Vile vile, Ukraine inapokea asilimia 80 ya taarifa za kijasusi kutoka kwa washirika, hasa kutoka Marekani, Politico inaripoti ikitoa mfano wa chanzo cha Ukraine. Mnamo Machi 5, Fox News ilimnukuu mkurugenzi wa CIA John Ratcliffe akisema kuwa Marekani ilisitisha ushiriki wa kijasusi na Ukraine. Afisa wa bunge aliliambia gazeti hilo kwamba kusitishwa kwa ugavi wa kijasusi wa taarifa kuna athiri kila kitu na kusitishwa. Kulingana na chanzo cha gazeti hilo nchini Ukraine, vikosi vya jeshi la nchi hiyo viliendelea kupokea taarifa za kijasusi kutoka kwa washirika wao hadi Machi 5. Chanzo hicho kilikataa kutaja nchi alizomaanisha. Vilevile Ufaransa inaendelea kutoa taarifa za kijasusi kwa Ukraine baada ya Marekani kusitisha vitendo hivyo.
Waziri wa Ulinzi Sebastien Lecornu anasema, ujasusi wetu una uwezo wake. Alisema, tunahamisha taarifa tulizonazo kwa upande wa Ukraine, afisa huyo mkuu wa ulinzi alisisitiza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.